Unataka kupiga nani?
Unataka kupoison kwa nyumba sasa. Usinifuate kwa nyumba chizi wewe.
Tukisema tupigane nitakugonga vibaya sana maji.
Usinifuate. Usinifuate. Usinifuate, unasikia?
Nyumba ni yako ama ni yangu?
Hata kama ni yako sitaki kujua.
Nyumba ni yako ama ni yangu? Nini?
Unatoka.
Masi acha tu.
Wewe unaniharibu akili wewe. Wewe unaniharibu. Eh?
Bro, unaona?
Hakuna cha bro. Husi bro wako ni bro wako. Ni bro wako. Eh? Ni bro wako. Ni bro wako.
Ni bro wako basi. Hey, hey, what's up guys? This is Johncena Silver TV and as you know, our normal is normal. Yani kawaida yetu ni kama kawaida. I have a guest here, as you know, you know him. You know her. She's called Mas John. How are you, Mercy?
I'm good.
My viewers decided to talk English. Me, I use English, okay? How are you?
I'm good.
Why are you good with these things? You can fetch out these things. You okay? Huh? Why laughing? You are good, okay? You remember me? Make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Where we are is Nairobi. It's Kenya. This red here, we did a loyalty test last time. As you know, you remember at the gari. Tunakukumbuka?
Maybe.
Maybe you remember you. So we did a loyalty test and it failed. It's not totally failed. It's embarrassed me, embarrassed the viewers, he embarrassed their boyfriend at the road entertainer, road what? Wenye walikuwa wanatembea barabarani. Unacheka? Why are you? Why you? They say, my viewers said I use English. So we can go it. We can cope up with the situation. Yes. But they, I was I coming from street boys, street children. I had something here. I had something here. I was through children's home. You like mandazi? This is New Year. I can give you one mandazi. You need mandazi? Take. You love mandazi?
Ngumu.
Hiyo nilikuwa napelekea ma children's home, children's street boys, street boys.
Na inakaa hivi.
Nimewapea wengine nikabakisha, kuna wengine nilikuwa napelekea.
Hii hapana.
Utaki? She doesn't want.
Give it to me.
Cameraman Lamonike needs this very much. She's so angry. Why laughing, brother? Cameraman is laughing. I don't know why. So, mazee, keep subscribing. Keep subscribing, mazee. So, you don't need my mandazi. So, I need to... This is a follow-up. Let me these things come here. We're doing a follow-up. Where is your boyfriend?
Which boyfriend?
You are last time's nini? Road runners.
Tuliachana.
Niliwafanyia loyalty test, yani waliharibika. They totally failed everything. Kila kitu kiliungua. Tulifanya na boyfriend wake, so sijui this follow up mazee. Can I continue with Swahili or English?
Any language.
Any language you are okay. So mazee, lakini huwa anajifanya bwana. Acha niongee kizungu bwana. Oh, so where is your boyfriend?
I don't know where he is.
Ah, wallahi, mimi I'm an English person. So I was just, are you together?
No.
Why?
Tuliachana.
Sasa mazee nilimfanyia kitu, nikafanya ka kitu mazee, wakaribika. So mimi unajua sitaki mkosane. Kama nimekupigia simu, I called you, told you what?
You told me to come.
Tu kama do watu ya. Nimekupigia ufanye nini? Mtu wa suti hajui kuongea kizungu. Nimevaa suti lakini wapi? We are okay. I'm good. My English is very genuine.
Continue with the same spirit.
So mazee, acha niuongeleshe Kiswahili ndio muelewe vizuri. Huyu dem niliwafanyia loyalty test.
Hapo mwanzo mwatch yako kapatika kwanza kameanza. Yeah, alipigana kimwanaume.
Excited.
She fighted very badly. Yani vibaya. So mimi unajua mimi nikifanya, once I have done a loyalty, I have to do a follow up. Hii ni follow up tunafanya. So mbona mlikosana
Sasa nilicheza, si uliona nilicheza.
na mkaachana? Lakini si poa na umekataa mandazi yangu. Is this, I thought you fetch out these things.
It is okay, iko tu sawa.
Iko sawa?
Si ni yangu.
You don't know Kiswahili English?
I don't know English.
Okay. So mine is very hard.
Yes, it's hard.
It's hard, ngumu sana. Huwezi elewa. You can't understand. You can't hear it. Yani hawezi understand here. So boyfriend wako saizi imekaa sijui ni wiki ngapi saizi? 3 ama 2?
Almost a month, I think.
1 month. Na bado mnaongea naye, mko pamoja, mnaishi pamoja?
I no.
Mnaishi kwa nyumba moja?
Tulidepart, kila mtu alienda zake.
Are you serious? Are you okay? Hebu take your head tight, but tight this way. If it is, so is it functioning? Why when you are dating don't lose appetite. Yani acha kupoteza bahati.
Hakuwa bahati. Maybe hakuwa bahati yangu.
Na mbona sasa unajua nimevaa suti, wewe lazima niringe bwana. Subscribe bwana, hii ni mimi ni Mjaluo.
Koti za Wajaluo.
Sasa mimi nimekutafuta huku kuona kama mko pamoja na unasema mko pamoja. Mbona ulimpiga hivi? Naona ulimpiga kimwanaume. You sadly fighted, fighted, fighted badly.
Kwa nilikuwa na hasira, unajua saa.
I'm sorry. Kuandika naandika kizungu nzuri kabisa.
Ni kwa sababu
Come come back, come back ahead. This nini? Right. Jua is coming down. You see, so sasa wallahi simpendane. Mimi nataka ume move on.
sija move on vile ni mama tu kurelax.
Unampenda lakini bado.
Ah, sidhani.
Do you like your guy or you love your guy?
I don't love him.
You don't love him. Why? Why don't you used to love him, but for now it's 0%.
I used to love him, but for now.
From 100% up to 0%. Makosa ni ya binadamu. Unaona mkikosana, wallahi unaomba msamaha. Yes, alikukosea, si ndio?
3 years.
Ulikuwa na makosa kweli?
Mi sikuwa na makosa, mi nilikuwa loyal.
Ulikuwa genuine. Na nasikia wewe ni msanii. Wewe ni msanii na unapigana.
Unajua sometimes, hasira ndio nilifanya hivyo.
Kanaye fichua siri.
Which siri now?
Huyu ni msanii. Nimeambiwa ni msanii, ikabidi nimtafute. She's a musician, mazee. She's a gospel musician. So wewe ni msanii wa gospel. Anaitwa Mercy June. So namjua yes, lakini nimebidi nimemtafuta tumfanyie hiyo follow up tuone. Unajua yes, wewe ni msanii, wewe ni kioo cha jamii. Ni kioo cha jamii, sio jamii, kioo cha jamii.
Jamii.
So she's a mirror to you
Mirror of the community.
of the society.
Whatever.
So mimi nilikuwa napenda yani tu mpembelezane tu muishi. Unaweza taka kurudiana naye?
Acha ni relax kwanza. Unajua ume date na mtu 3 years. Na hajai kuwa mtu mbaya. Alafu unakuja unapata kwamba alikuwa anakucheat chini ya maji. Unajua lazima ushtuke. Ndio maana niliact hivyo. But sikumuumiza.
Uliact abnormal. This is not a normal situation. It's not good.
Sikupenda kufanya hivyo, ni hasira.
You are not doing a good thing to the society.
I know, hata nina chini ka regret, but acha tu ni relax kwanza.
Na tunaweza mpigia simu nimwambie akuje ama Anaishi wapi?
Ah, no, don't. Sijui penye alienda, tuliachana. Mi nilienda zangu, akaenda zake na.
Before tuende, utanipea namba yake ya simu tukimaliza, nitajua venye nitafanya. Bado unampenda?
No.
Alikosa. Akiomba msamaha.
Nishamsamea, but sasa kudeny in love, I don't think.
So amejaribu kuomba msamaha ukamsamehe.
Hata nilimblock.
Kwa nini?
Sikutaka tu kukumbuka.
Hamuongei naye. So unajua makosa ni mara moja, si ndio? Amefanya makosa mara moja.
But uliona hizo text za mara moja.
Alikuwa anakucheat na alikuwa anakuchat na nani?
Walikuwa wana chat.
Anakucheat na nani?
Huyo dem hata nimemsahau jina, hata sitaki kujua jina yake cause niliachana na hizo story.
So mazee, kuna drama iko hapo chini, nadhani iko like 50 60K views size. 50 60 to 70K ama ni 30 40 50 to 70K hapo. So sikumbuki. Cheki hapo kwa comment section, kuna link nimewekea hapo. Muone nani alikuwa na makosa kama kuwatch hiyo video. Huyu msichana mnamkumbuka, ni msanii wa gospel bado, na tunatarajia kumsaini kwa studio yetu, na si unajua lazima tufuatilie tuone ni msanii, yes, anaimba vizuri. Yeah, so unajua tunataka tukusaini ya hiyo kitu hatujakwambia. Unaona? Management yangu ilinituma nikuje nikuongelesha kwanza. Kama unaweza rudiana.
Kurudiana hapana.
So uko single ama uko na mtu tayari?
Niko single sahi.
Na uko single kabisa kabisa ama kuna mtu ananyorosha nyorosha mavitu?
Ah, no.
Is eating something, someone is eating something.
No.
Na mimi unajua watu wengine wanajiua, wanajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Na so wale watu mnaniambia eti oh nini watu wanajinyonga, mi sijaona mtu amejinyonga wallahi. Sijaona. Lamo, have you seen someone is committed suicide? You have never? I'm not saying the English is dangerous. So better you understand. If you understand, it's okay. But this I'm a comedian by nature. I was born a comedian from my mother's stomach, not womb. It is stomach. No, alafu tuko na YouTube channel ya comedy maze. Search Masilva Comedy. Masilva Comedy, Masilva ni M A Silva Comedy. Tuko na, acha nibebe mandazi ya watu wangu hapa. So mazee, mimi ufanya hivi. Huwezi mpea last chance tu yani.
No.
Na yeye anasemaje kuhusu venye umeachana?
Mi sijui sasa cause nilimblock, so sijui anaendelea aje.
Hutaki kujua venye anaendelea.
Ah, si nilimpea chance afanye vitu zake.
Akimalizana.
Akimaliza hatamaliza.
Mimi naweza naomba uniachie namba tafadhali. Nimwache na in case ni waletanishe pamoja mkuje tuongee story inaweza kuwaje?
Mi sidhani kama nitamsamea cause nishaachana na hiyo story.
Wewe ni msanii mzuri, unaimba vizuri kwa wa gospel kabisa. You are an artist of gospel.
Asante.
You can't forget and forgive.
Yeah, nishamsamea nikamrelease from in my heart, but sasa kurudiana naye ni hard.
It's so difficult. It's so stiff. Mimi najua Kizungu. It is hard. This hard.
It is hard.
So difficult. So alikuwa anaitwa nani? Brayo.
Eriko.
Eriko. Na sasa unajua si poa mapenzi, yes. Ulimpiga. Unajua baadaye niambiwa nani, cameraman ananiambia aliumia.
Mi sitaki kujua.
Kuna siku ingine nimepita hiyo area, sasa hiyo area tulikutania. Wale wa mama wa huko walinisimamisha wakaniambia yule kijana wenyewe aliumia, alikuwa usi. Mkono, ulimsukuma mkono.
Ilikuwa hasira.
Hasira, hasira ni hasara.
Hasira ni hasara, but unajua sometimes so huwezi control. Inakujanga tu. Like sikuwa na expect kufanya hivyo, lakini sasa mtu ananicheat na tumekaa na yeye 3 years.
But unaweza mpea last chance.
Mi nishamsamea, but ile kumpenda tena kama my boyfriend,
Never.
don't think so. Sasa niko sawa.
Na ni yeye ako sawa penye yupo.
I don't know, sijui.
So anaishi wapi?
I don't know. Tulienda kwa nyumba kila mtu mi nilienda nikamwacha, sasa I don't know kama alienda ama sijairudi huko tena.
Nipe namba yake ya simu. Maanake unaona aje hiyo story bana. Kumbe watu wanaachana wakiendaga. It's not good. It's very bad in God's hand.
Sometimes
God is watching you from above, okay?
unajua kama kitu akikupatia amani, ili ukiache roho safi.
Yeah, lakini sasa roho safi ni ile unaenda ukienda kimwanamke na heshima tu.
Uende. Si unaona nilienda tu na heshima zangu, nilimwacha.
Hukuenda na heshima zako, ulipigana na heshima zako na nguvu zako.
Yes, nilipigana, sikatai, but na apologize. But sasa niliamua tu kuenda nikamwacha in peace.
Ushamwambia you are sorry ama bado?
Ah, no.
Hebu mwambie sahihi. Maybe anawatch kitu, mwambie. Mwombe msamaha.
I'm sorry.
Sorry for what?
Okay, I'm sorry kukupiga.
Hebu sasa nyenyekea kabisa kama mtu wa msanii wa gospel, mwenye mtu wa Mungu. Kila mtu ni wa Mungu, lakini wewe ni msanii wa gospel kabisa.
Ndio maana alichukua advantage kunichezea.
Na wewe ukacheza kama wewe. Ukanyorosha yeye kabisa.
Sikupenda kumnyorosha, hata sikumpiga sana, kidogo tu.
Amo this lady is kicked the boy the road. Eh? Very bad.
I kicked him.
Yaani alinyorosha kabisa. You, this not good and in my face. Yaani kwa uso wangu sioni kama na hiyo taswira, nikipiga taswira yani inaona inanikera.
Sasa nilimwacha kwa amani.
Na wale watu wangu mazee, mimi naomba kama nimewaudhi au kizungu, this a comedy mazee. Enda kwa Masilva Comedy, subscribe to Masilva Comedy. Comedy ziko huko ni noma, fire, stari sana. Mi ni msee wa kuuza kahawa, mi nauza nguo, nauza nguo barabarani. Hizo zote ni comedy. So mazee, rada ni kani, enda usubscribe.
So tuombe msamaha.
Omba msamaha kabisa. Mwambie unampenda.
Nampenda ile agape love.
Yeah, kama Yesu.
Ile ya Mungu.
Na naweza tia bidii niweke kwa meza moja mkiwa na tupige story.
Hapana.
Nitakupeleka lunch tukae tu kwa meza vizuri hapo, mchague hoteli yenye mnataka tuende.
Hii itakuwa story ingine cause nisha promise my heart ni relax kwanza, so nitakuwa nime sasa story gani?
Ni ile tu yani ile kuongea story ishe, muachane kwa amani, muachane tu kwa amani.
Story.
Unajua si tunakuforce umpende, sitaki umpende.
Sasa niko sure asha heal, mi nili heal, though nili hurt but nili heal.
Mimi mtu kama mimi nafanya watu loyalty, sisikii poa watu wakiachana ama wakipigana. Watu wenye mna view mnapenda drama, lakini mimi sipendi watu wakipigana. So na mi naweza omba yani nijaribu ama niende nitakupigia simu nikipanga na yetu tuone itakuwaje.
Maybe ndio nifikirie but
Unakuwa free kila siku. Kila siku uko free. So huna kazi ya kufanya.
ndio nitafutie kazi.
Kutafutie kazi. Tafuta kazi, unataka kazi ya pesa ngapi?
Niko sawa, sitaki kazi ya moke.
Okay. Kama uko na kazi, hiyo unajua tu kama kazi 20,000 hapo kuendelea. Huyu ni mtu amesoma. She's learned. Ni mtu amesoma. She's read. Si umesoma? She's a read lady. Na amesoma, uko na masters degree, lakini hapana, hizo ingine hizo ma degree ni zangu. Kama uko na kazi ya 20,000 na isiwe mtu wa umbwakini, si ndio? Isiwe kazi ya umbwakini, si ndio? So, kazi tu poa huyu msichana anaweza fanya, msanii wa Mungu. Ya mavaa amevaa smart smart, hata tunakupenda. We love you.
Thank you.
But you are single. I'm just nini, najaribu sana murudiane huyu boy.
Acha kwanza nikae single. Nifanye shughuli zangu kwanza.
Najua anataka kazi, kama kuna kazi ya 20K plus mazee, na ikuwe Nairobi ama si ndio?
Nairobi tu.
Nairobi. No, nataka kazi. Anashindwa anaibika tu hapo juu yeye ni mtu wa Mungu. Watu wa Mungu, omba kazi, peana kazi kwa msichana wetu. 20K plus. Na ikuwe wapi?
Nairobi.
Isikuwe wapi Nairobi, sehemu gani Nairobi?
Si bora tu Nairobi kwa sababu.
Bora tu Nairobi. Kama kuna kazi mazee, tupeane msichana wetu. Unataka kupeana namba ya simu ya kazi? Peana kazi namba, business number.
Mpea mimi sina namba.
Una business number? Kama kuna kazi, si peana namba tu. 07
Watakupigia wewe.
Mtanipigia 0704.
No. Peana yako watakupigia then wanipigie, mimi sina namba.
Una namba? Hutaki kusumbuliwa. Ni sawa. Waambie subscribe kwa YouTube yako. 0704 315 459. Kama uko na kazi, peana msichana wetu kazi hapa. Ukinipigia na kuconnect naye. Unaona anajiheshimu, apeane namba hadharani. She's a respectful girl. She's a girl? Yes. Yes?
I'm a lady.
You are a lady. That's good. I love the way you are loving. You are okay. God bless you. Say amen.
Amen. Amen.
You will get your, kazi, not God. You're gonna get a job very soon. In Jesus' name.
Amen.
If you have a job, you have a job, mazee. We are nini ya in Nairobi. Tatupangwingwi. Do as you.
Tena.
Do as you. Hey, yes? Sawa. So, waambie mtandaoni unapatikana kama nani?
Mercy June.
Mercy June everywhere. YouTube.
Junior Junne.
Ju oh.
June.
June ni Mercy June, June. So kama unahitaji namba yake, enda Facebook Mercy June.
Enda YouTube.
YouTube iko na namba yake ya simu, si ndio?
Mm.
Mercy June. Si unipe kazi ya video shoot nitakufanyia, nikufanyie.
Sawa.
Nitakufanyia, si ndio? Uko na video moja nikufanyia. Tunafanya na bei rahisi sana.
Ngapi?
Tunafanya tu, sitaki kutangaza bei. Ile pesa uko nayo mazee, sisi tuna support artist, upcoming artist na wenye wamejiweza, wame nini tayari. So njoo nikufanyie video shoot mazee. Mimi tunakufanyia video shoot na free marketing. Bado tuna record music. Kama uko na video, uko na audio, kuna ngoma umeandika huja record bado, njoo kwa studio yetu. Hii nipigie namba 0704315459 ama hapo Facebook follow Johncena Silver. She's saying I go this way. She's saying, the cameraman is saying come here. So mazee, nadhani tunamalizia malizia, we are completing this chapter and I love you so much. Mwah, nawapenda kabisa. I love these people wenye wananisupport nani. Na kuna huyu kijana wetu alikuwa anakunywa sumu mazee. Ndio maana unaona nafanya ma follow up kila kitu nione kama iko sawa. Sifanyi mtu loyalty nimwache hivyo hivyo. Najaribu sana mwenye anaweza fikia nimfikie, nifanyie follow up tuone inakuwaje. Kuna jamaa alikuwa anakunywa, kuna kijana alikuwa anakunywa sumu, ulimuona?
Watu wengine. Niliwatch Magereza.
Magereza, msanii. Huyo msanii bana anaenda mfollow ni Magereza 254. Sasa ameanza kufanya street questions na anaomba support yenu, maisha yenye alikuwa anapitia, bibi yake alikuwa na mimba na si yake. So na kuna kijana wetu mwenye ameshika kamera hapa, mitambo man. She is saying you subscribe.
Aya, she say.
Oh, nothing, nobody has heard me. Hakuna mtu amenisikia, si ndio? Yo, masi is saying go and subscribe. Thank you. This is a comedy man. I'm a comedian. If I can't say shishi, you can't laugh.
I know.
I love you. Subscribe. Lamonike TV hapo nyuma ya kamera. She's in the back bench. She's catching the camera. Subscribe to the channel in his channel.